Siku chache tangu Simba inase na kumtangaza mshambuliaji mpya Fredi Kouablan kutoka Green Eagle ya nchini Zambia, kocha wa zamani wa Dar es Salaam Young Africa na Azam FC George Lwandamina amevunja ukimya na kusema wekundu wa Msimbazi wamelamba dume kwa kumpata striker huyo. Fredi raia wa Ivory Coast ametua Simba kwa mkataba wa miaka 2 akiwa na rekodi nzuri katika ligi kuu ya Zambia baada ya kuhama Green Eagle akiwa ameifungia mabao 14 na kuasisti mara 4 katika michezo 16 alizoshuka dimbani. Jambo hili linawapa matumaini mashabiki na wapenzi wa wekundu wa Msimbazi, hivyo kuwa na mategemeo makubwa kwa mshambuliaji huyo Fredi raia wa Ivory Coast. Lwandamina, kocha huyo wa zamani wa Dar es Salaam Young Africa pamoja na Azam FC, mshambuliaji mzuri Simba imempata, hakuna mchezaji wa namna yake tangu msimu ulipoanza. Atawapa vitu vingi sana na ataziba mapengo mengi, kwani ana nguvu na akili ya kuwatoka mabeki, pia kufungua na kujitengenezea nafasi ili aweze kupachika mabao. Lwandamina aliongeza kuwa hata hivyo, kufanya kwake vizuri kwenye ligi ya Tanzania itategemeana na yeye kuzoea mazingira ya Tanzania, ubora wa timu, lakini pia falsafa ya kocha. Kama hivyo vikiwa sawa, basi msimu huu utakuwa mzuri na bora kwa mchezaji huyo. Kwa sheria za CAF, mshambuliaji huyo yuko huru kucheza ligi kuu ya mabingwa barani Afrika, na Februari 23 Simba Sport Club watashuka dimbani kwa kabiri ASEC Mimosas ya Ivory Coast. Moja ya sajili ambazo zimegonga headline kweli kweli ni pamoja na usajili wa Fredi raia wa Ivory Coast aliyetua Simba kwa kandarasi ya miaka 2 akiwa na rekodi nzuri katika ligi kuu ya Zambia baada ya kupachika magoli 14 na asisti 4 katika mechi 16 alizoshuka dimbani msimu huu. Niseme asante kwa wewe mtazamaji wa CAF TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Asante.